Mimi nataka niseme naye. Kuna mutu, kuna mutu, kuna mutu mimi nataka niseme naye. Jamani watu wangu, Leo nataka niongelelee, sijui nianzie wapi ama nimalizie wapi, lakini ningependa hii story ya huu msichana ambaye ameitwa Masai, nilivyoanza kuiangalia tu hivi akiniambia mimi sina wazazi na niko mwenyewe, ni watoto wangu tu. Nilisikia tu hivi jicho la huku linanilia kama Obama alilia na jicho moja. Nilisikia kulia, ilianza kutoka nasema Mungu mimi sitaki hata kulia jamani. Nilijikaza, lakini huyu msichana nikasema yani upitie hayo yote tena uje uchukuliwe na watu kama hawa tena wakufanya haya waliokufanya. Sasa basi, Kuna watu huku nje utakuta kuna wazazi ambao walilea watoto wao, watoto ambao wanajua mom ama dad apendi hii, apendi hii, mtoto yajionya mwenyewe. Unakuta ule mtoto ama akifanya makosa anapigwa tu na mdomo. Si wazazi wote ambao wanapiga watoto na mikono, kuna wazazi wengine wanapiga watoto na midomo. Anajua vile atakavyomwambia, kwa sababu kila unavyoshinda ukipiga mtoto ndio unamzoesha kuwa hardcore. Anakuwa sasa anajua, si nikifanya napigwa tu, kwani naanza kupigwa leo? Unaona? So unakuta kuna watoto hawajaipigwa tangia walizaliwa. Mimi nikisema nina binti yangu ambaye nilimzaa nikiwa msichana, si ndio? Yule mtoto siwezi hesabu kama nishampiga, nafikiri ni mara tatu tangia alizaliwa. Unaona? Sasa niambie, mtu kama yule unakuja unakuta mtu anaolewa na mtu ambaye anampiga. Wanaume wako huku nje wanapiga watoto, na wanaume wengine wako kule nje, wanaume wengine wako kule nje wanachukua ngumi wanatia kwa mfuko. Anachukua ngumi anatia kwa mfuko. Jaribu kufikiria na maanisha nini? Na wengine nao wanachukua mingumi wanapiga watoto wa watu, watoto wa watu ambao hawajaipigwa. Umeoa msichana wa watu haukumpata na kovu lolote. Umeoa msichana wa watu alikuwa ni mrembo, anauguza sijui mavidonda gani, sijui unamuoa sijui nini, sijui unamuuma sijui wapi, sijui unampiga sijui wapi. Yaani watu wanaumiza watoto wa watu kwa ndoa. Sumuache basi kama humtaki jamani. Ni lazima umuue? Ni lazima umuue? Watu wanapiga wasichana wa watu, unapiga mtu wa mtu, unampiga, unampiga. Na utakuta sasa the opposite attracts. Utakuta yule ambaye anayepigwa pigwa namna hiyo hata ndio hana maneno, yani yuvumilia. Mwanzo akiona anataka kupigwa ndio huyo ashainua mikono, ndio huyo ashaogopa jamani. Na unakuta wale ambao wana watu wako tofauti, unakuta wale ambao wako na midomo ama wanaongea sana ama wanafanya nini, unakuta sasa yule ambaye waliolewa naye huyo mume ndio haongei. Na unakuta hawa wasichana ambao wanaopigwa sana, unakuta hao sasa hawaongei, wamelemewa. Unakuta mtu ana nani? Unakuta mtu hawezi achia msichana wa mtu aongee. Ikiwa kama kuna kesi fulani hivi wanataka waongee, unakuta huyu mtu haezi mwachia. Yaani kwa nyumba huyu mwanamke haezi sema. Kwa nyumba huyu mwanamke haezi ongea, akijaribu kuongea hivi yuanyamazishwa kama nini. Yaani mtu anajikondea tu, yani mtu anajikufia tu, yani mtu anaona dhiki tu, yani ajui aseme nini. Maanake hata yaogopa kusema yale anayoyapitia. Sasa unakuta mtu kama yule anasema siwezi achana na huyu, siwezi achana na huyu bwana kwa sababu nimezaa naye watoto, watoto watalelewa na nani? Watoto watalelewa na nani? Ama siwezi achana naye, tumetoana mbali, nimeinvest pesa kwake, nimeinvest maisha yangu yote kwake, ameniwestia time. So sasa wewe unaangalia hiyo vitu, alafu unataka wakuue pale. Na unakuta hawa ambao wanatembeza kiboko hawa pia, they don't treat you well, yet they don't wanna let you go. Hawakutreat vizuri na hawataki kukuachilia uende. Jaribu tu kujaribu kunini kuondoka tu, jaribu kwenda mahali hivi, atakutafuta hadi atakupata. Maanake hata wewe umejificha kwa rafiki yako na wewe rafiki yako atakipatapata. Kuna watu yani mimi naangalia nasema jamani, yani hapana, hapana, hapana jamani. Mtu kama hutaki tu mtu wa watu jamani, mwambie aondoke aende. Mwambie aondoke aende jamani.
Kuliko sasa unapatia mtoto wa watu kovu, mara sijui umvunje mkono, mara sijui maalama kwa uso, sijui manini manini, kila siku ni fujo tu. Unajua wale wa ukikataa kuacha mtu kwa sababu mmezaa naye watoto, basi fanyeni hiyo fujo yenu polepole, watoto wasisikie. Na utakuta sasa hawa wanaume ambao wanatembeza kiboko namna hii huwa wana matusi hatari. Tena hataka kudhalilisha mke wake, atukane huyo mke ama huyo girlfriend yake, amtukane mpaka majirani wasikie. Maana matusi yanayotoka kwa huyo mdomo, ukimwona kesho hautaamini ni yule aliyekuwa akitukanana. Ukimwangalia kesho hivi utaamini ni yule aliyekuwa akitukanana. Matusi, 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 matusi yenye inatoka kwa hiyo mdomo huwezi amini. Na wanakuwa wengine ni wapole, huwezi muamini kama ni yeye. Sasa hata ukiwa utalalamikia watu wataona kama wewe ndio waongea, yule haongei. Sasa watoto wakiwa hii inakuja ukisema unakwama kwa huu mtu kwa sababu ya kwamba watoto watalelewa na nani ama watoto, na unakuta sasa watoto mbegu za hawa watu, unakuta hawa watoto hawawezi kulala bila kuona baba yao, wawezi kula bila kuona baba yao. Saa zote tu ni where is daddy? Daddy yuko wapi? Nini nini nini? Unaona? Sasa hawa watoto unakuta mamaka anasema tu nitaenda wapi na huyu mtoto yupenda babake, yupenda babake. Sasa basi kama umeamua kuyavumilia hayo yote, je, mtafanya mambo yenu polepole, yale mafujo yenu polepole, watoto wasisikie. Naye sasa unakuta bibi naye yanyenyekea, ongea polepole, huyu bwana yapiga kelele. Sasa inakuwa ni kelele kwa hiyo nyumba, kelele kwa hiyo nyumba. Wajua watoto mwishowe watoto wanakuja wanadhurika na hiyo maneno. Unakuta sasa mtoto utakuta kama ni mtoto wa kike, Atakwenda wengine unajua kuna vile it doesn't matter what gets into you, what matters is how you handle it. Kuna wale ambao wana nani, wanavumilia, kuna wale watalia, kuna wale watapigana, kuna wale watafanya nini, inategemea vile unavyoichukulia, si ndio? Sasa kuna watoto watakavyokuwa wakiona haya yote, wakiona, unakuta watoto itafika mahali, kama ni mtoto wa kike anafika mahali anaogopa hata kuolewa, anasema vile ninavyoona mama akipitia, mimi ni kama ni wanaume ni wakae, kama ni ndoa ni ikae. Kuna mwingine atasema vile, na kuna mwingine ataolewa lakini atakuwa yuwafanyiwa mambo kama haya haya, anayachukulia ni kama ni ya kawaida, kwa sababu ni kitu aliona mama akifanyiwa, sio yuona ni kama ni kitu ya kawaida. Unaona, kwa sababu ameona mama akifanyiwa, mama akifanyiwa, mama akifanyiwa, pia yeye naye anaichukulia kama vile. Utakuta kama ni watoto wa kiume, watoto wa kiume nao sasa utakuta pia nao kwa mfano sasa kama ni mama alikuwa ndio yuwapeleka baba mbio, utakuta sasa huyu mvulana naye anaona vile nani, na yeye anachukulia pale, anasema vile mamangu alivyofanya babangu, ama vile baba alivyopitia, na mimi pia wanawake watapitia. Itakuwa sasa atakuwa kila ni kitu kama hiyo, kila mwanamke ajaye yamfanya vile, yamfanya vile. Kwa sababu ya nini? Ni kitu alizoea kuona mama akifanya babake, pia na yeye ataka naye afanye huko. Yaani inakuwa ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Unakuta wengine watakataa, wasitaki kuolewa ama wataki kuoa kwa sababu kitu waliona. Wengine wanazoea, wanaona ni kitu ya ajabu, ni ya kawaida, si huwa tunaviona nyumbani. Ha, tuende na hiyo gia. Unaona sasa inakuwa hiyo kitu ina affect watoto, inakuta ina affect watoto, watoto wanakuwa pia, alafu utakuta pia watoto kama wale watakuwa wanakuwa affected, ina maana that anajilea mwenyewe. Unakuta mtoto anajilea mwenyewe, anakuwa addicted kwa vitu kama vile ma TV, ataka tu kuona TV kwa sababu kama mama hana amani atapea. You cannot give what you don't have. Wewe hawakupei love, how are you gonna give love? Na hujui love ina taste aje? Unaona? Sasa utakuta kama huyu mtoto, huyu mwanamke apati amani, amepigwa, ametukanwa, ampigwa na mdomo. Wajua kuna matusi ambayo mtu aweza kukutukana utatamani angekupiga. Ungetamani angekupiga. Manake yanaumaga yale. Utakuta sasa sijui nisemeje. Yaani, okay, wacha tuseme hivi. If you love someone, you believe in what they say. Una believe hata kama mtu alikuwa kutukana juu juu ya kwamba alikuwa kanlewa ama alikuwa na hasira ankutukana, lakini unajua utaamini kila alikuwa anakuambia kwa sababu ya nini? Unampenda. But ukisikia the same same matusi Kwa random person huko nje haita kuhusu damu wala usaa, kwa sababu who cares? Kwa sababu si mtu wako. Lakini ukisikia ile neno linatoka kwa mtu wako mwenye unapenda, inauma sana sana. Sasa utakuta huyu bwana kama ameondoka ameenda kazini, huyu bibi amebaki nyumbani, anabaki akiwa amejifungia, yuawaza yale aliyofanywa usiku, yale aliyotukanwa na asubuhi mtu akiondoka. Sasa hawa watoto utapata attention saa ngapi ikiwa mama hana apewi love, na yeye atatoa love wapi ya kupea mtoto? Okay, huyu baba ambaye anayetukana anapiga mama akifanya hivi, unakuta watoto wana lack love hiyo ya wazazi wote wawili, wanakuwa sasa hao, mtoto akitaka kuja kukuona, toka, go to your room, I wanna be alone, I wanna be alone. Mtoto anazoea kwenda kwa room akijifungia, oh, go watch your TV, I wanna be alone. Mtoto anaenda kwa TV, anakaa kule, ana adapt ile kukaa kwa TV, anajilea mwenyewe, anajilea mwenyewe, unakuta amezoea. Unakuta watoto kama wale amezoea kupenda TV, unakuta mtoto kama yule amependa kucheza PS, unakuta mtoto kama yule akishamachua anafika fika wakati wa kukaa na simu, unakuta sasa ni wale watoto ambao wanakaa tu kwa bedroom throughout, kama haendi mahali ni kwa bedroom tu na kwa simu tu, yani kwa sababu ni kitu alizoea kuanzia mwanzoni, alizoea kujilea mwenyewe kwa sababu hajakuwa na au wazazi hawajampea love na attention kwa sababu mama anaweza jaribu kutaka, lakini ataitoa wapi mwenyewe? Mama wenyewe ampigwa usiku, antukanwa hivi tu ni wajiliwaza pale kitandani, hmm? Watoto wanakuwa hawawezi kupata yale maneno. Wacha nifikie pale, tutaongea. I think tutaingia live, tutaongea mambo kama hayo, tutajadiliana kwa sababu we hii story ya huyu msichana ambaye yaitwa Masai imenisikitisha sana, na si yeye peke yake. Many people are going through this. Wanawake wengi wanapitia hapa, ndo unasikia watu wameuana, unasikia watu wamekufa, unasikia mtu amejirusha, unasikia mtu sijui amfanya nini, amejirusha sijui kwa maji, amefanya nini jamani. E. Watu tukae, Mungu atulinde jamani, tukaeni na amani jamani. Ni hayo tu watu wangu, kindly subscribe on my channel, kindly like the video, comment pale ya alafu tuzidi kusonga mbele na wapenda sana.